Karibu ndugu mtazamaji wa TBC1 katika kipindi cha Tanzania Mpya, kipindi ambacho dhima yake ni kukuelimisha ndugu mtazamaji juu ya dhana pana ya uzalendo. Unapokuwa unatazama Tanzania Mpya, kwa hakika ni fursa yako kuweza kujifundisha uzalendo. Nyuma yangu ni kiprefti cha mji wa Babati. Babati ni makao makuu ya mkoa wa Manyara. Kabla ya kutengenezwa kuwa mkoa, ilikuwa ni sehemu ya mkoa wa Arusha. Mkoa wa Manyara pamoja na mkoa wa Arusha vina historia kubwa sana ya kisiasa katika harakati za Tanzania bara kupata uhuru wake. Na leo tunachokwenda kuangalia, ni kwa namna gani moja ya wanasiasa na wazalendo muhimu kabisa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akijulikana kwa jina la Herman Sarwatt. Herman Sarwatt huyu alikuwa ni mbunge wa kwanza wa jimbo la Mbulu wakati Tanzania bara inapata uhuru. Lakini hakuwa tu mbunge wa kwanza wa jimbo la Mbulu. Herman Sarwatt alijipambanua kama mzalendo ambaye alisimama katika ukweli na alisimama katika kupigania sauti ya wapiga kura wake ambao walikuwa ni wanatano. Nikupe historia ndogo kabla hatuja kwenda katika kipindi chenyewe. Ni kwamba Herman Sarwatt alikuwa ni mwanachama wa TANU. Kipindi TANU ikipigania uhuru kwa Tanzania bara nzima, mkoloni alitumia mbinu nyingi sana katika kuona kwamba chama cha TANU hakifaulu kuweza kuleta uhuru kwa ajili ya Tanzania bara, miaka hiyo ikijulikana kama Tanganyika. Na moja kati ya mbinu alizotumia ilikuwa ni pamoja na kuwatumia machifu wa kienyeji au tawala za kienyeji kuweza kumsaidia yeye kuendeleza ukoloni na kukipiga vita chama cha TANU. Kwa upande wa Mbulu ilikuwa ni moja kati ya maeneo ambayo yalikuwa na utawala wa jadi wenye nguvu sana, na hapa alikuwepo Chifu Amri Dodo ambaye alikuwa ni wa kabila la Wambulu. Huyu alitumika kikamilifu sana wakoloni katika kuona kwamba TANU haifanikiwi. Lakini ndani ya uongozi wa TANU katika eneo la Mbulu alikuwepo Herman Sarwatt. Katika harakati sasa za kuelekea kwenye uhuru, watu wa Mbulu walikuwa na chaguo lao katika kupata mbunge wa kupata bunge la Tanganyika huru. Ndani ya chama cha TANU katika eneo la Mbulu walimpendekeza Daktari Lucian Sere ambaye alikuwa akifanya kazi katika hospitali ya mkoa wa Arusha. Lakini baba taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akiwa na ushawishi mkubwa na maono makubwa kwa ajili ya nchi yetu aliwaambia wanambulu, huyu ni daktari bingwa, anapaswa awahudumie wananchi, hapaswi kuingia kwenye siasa. Kwa hiyo wanambulu kwa kujua kwamba Mwalimu ni kiongozi wao wakakubali. Lakini baada ya kuwa sasa chaguo lao la Dr. Sere limewekwa pembeni, wakamuuliza Mwalimu sasa watakwenda na nani? Mwalimu akasema kwamba tutamweka mgombea ambaye anaitwa Chifu Amri Dodo. Wanambulu wakasema kwamba huyu aliikandamiza sana TANU katika eneo la Mbulu, kwa hiyo wao hawamkubali. Mwalimu akauliza wanataka nini? Wakasema tunataka mgombea mwingine wa TANU asimame na Dodo tuweze kufanya chaguo letu. Na hapo akaingia Herman Sarwatt kama mgombea binafsi, mwanatanu lakini mgombea binafsi. Na kwenye uchaguzi ule kwa hakika Herman Sarwatt aliweza kumwangusha Chifu Amri Dodo na akaweka historia. Bunge la Tanganyika huru akawa peke yake ndiyo mgombea anayejitegemea. Wabunge wengine wote walikuwa ni wa tiketi ya TANU, lakini yeye akawa hana tiketi ya TANU, lakini ni mwanatanu. Kipindi chako cha leo kimerekodiwa kutoka Babati. Ninamleta hapa mmoja wa wazalendo muhimu kabisa na mahiri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akijulikana kwa jina la Michael Sahara. Huyu kipindi Tanganyika inapata uhuru mwaka 1961 Disemba, yeye alikuwa akisoma katika shule ya msingi ya Masaka na alikuwa darasa la pili la mkoloni. Kwa hiyo anakumbuka historia kamili kabisa kwamba namna gani uhuru uliweza kupatikana katika eneo hili la Mbulu, na bahati nzuri yeye anatoka katika eneo hili la Mbulu. Mbulu ya zamani ilikuwa ni eneo kubwa sana, sasa hivi limegawanywa. Na tutakachokwenda kuzungumza naye, tunataka atueleze Herman Sarwatt alikuwa ni mtu wa namna gani, lakini vuguvugu la kupigania uhuru katika eneo la Mbulu lilikuwa na aina gani ya vuguvugu la kisiasa, kulikuwa na mvutano wa aina gani? Lakini je, wanambulu walikuwa nyuma ya TANU kikamilifu au hawakuwa nyuma ya TANU? Lakini vile vile huyu mzalendo yeye pia ni mwanaushirika, atatueleza ni kwa namna gani ambavyo TANU iliweza kutumia vyama vya ushirika katika mkoa huu wa leo wa Manyara katika kupata nguvu za kisiasa. Na kipindi hicho kwa eneo la Mbulu kulikuwa na chama cha ushirika kikitwa Irugabawe ambacho kinawakilisha Wairaki, Goroa, Wabarabaigi na Mbugwe. Mtazamaji, kipindi cha leo tunakwenda kwenye historia uweze kuelewa Tanzania bara imetoka wapi, hali ilikuwaje.
Chama cha TANU kilikutana na changamoto za namna gani katika kuipeleka Tanzania bara au Tanganyika kupata uhuru wake hapo Disemba 9, 1961? Moja kwa moja sasa namkaribisha mzalendo huyu mahiri kabisa ambaye mwaka 1961 wakati Tanganyika inapata uhuru alikuwa darasa la pili. Mzee Michael Sahara, habari za leo?
Salama mtangazaji.
Habari ya Manyara, habari ya Mbulu?
Habari ya Manyara ni salama. Hapa tuko Babati, wilaya ya Mbulu ya zamani.
Asante sana, asante sana. Watazamaji sasa wangependa kwanza kukufahamu wewe ni nani? Ni miaka ile ya 60 wakati Tanganyika inapata uhuru, ulikuwa wapi na ulishuhudia nini?
Mimi ninaitwa Michael Sahara. Mwaka wa 61 nilikuwa darasa la pili, na nilikuwa na akili na uelewa wa kufahamu mambo muhimu katika nchi yetu. Na mwaka huo katika historia ya nchi yetu ilikuwa ni mwaka wa uhuru. Mwaka wa 60 ulikuwa ni mwaka wa uchaguzi. Kabla ya hapo kulikuwa na uchaguzi mwaka wa 59, na mwaka wa 58 vile vile kulikuwa na uchaguzi wa watu watatu. Kulikuwa kuna kumchagua mzungu, Mwafrika na Mwasia. Mwaka wa 60 ilikuwa ni Waafrika peke yao. Hivyo katika wilaya ya Mbulu kulikuwa na mgombea wa TANU, lakini walikuwa wagombea wawili, Mheshimiwa Luciani Tsere, Dr. Luciani Tsere na Chifu Amri Dodo walikuwa wagombea. Kwa busara ya Mwalimu akasema nchi yetu ina maadui watatu. Tuna adui ujinga, maradhi na umaskini. Akasema kwa bahati ninyi katika mkoa wa Arusha tayari mna mpambanaji ambaye ndio Dr. Luciani Tsere. Akasema huyo tumwache aendelee na mapambano ya kupambana na adui maradhi. Watu wa aina hiyo tunao wachache sana katika nchi, na kwa sababu hiyo ninyi mna bahati. Hapa tunayemtafuta ni mtu atakayepeleka matatizo ya watu kwa serikali na kurudisha maelekezo ya serikali kwa watu. Akasema kazi hii haimhitaji mtu wa aina ya Tsere, inamhitaji mtu yeyote mwenye uwezo. Kwa hiyo akapatikana mwenye uwezo kutoka TANU wakati ule, Chifu Amri Dodo. Waile wakasema kwa nini wasiwe wawili? Mwalimu akasema kwa sababu tunaye mtu wa TANU. TANU haina mtu wa pili. Tunaye Chifu Amri Dodo. Waile wakasema na sisi tunakuongezea mtu mwingine. Wakati huo wamepatikana sasa mtu anaitwa Herman Elias Sarwatt, mtoto wa Chief Sarwatt. Kwa hiyo mtoto wa chifu alipambana na chifu wa Wagorowa. Huyo bwana ni mwana TANU, lakini ni mzalendo na mwaminifu. Waile wakasema ni huyu. Basi akaja Mwalimu kufanya kampeni Mbulu. Wakati ule anafuatana na mtu mmoja mhamasishaji maarufu anaitwa Makongoro. Ana mambo mazuri sana wakati ule ya kuhamasisha. Akafika Mbulu akaimba na wimbo.
Aliimba kuna mtu mmoja Mbulu wa kisirisiri, kwao kuna pilipili, huyo Makongoro. Basi baadaye mapambano yalipoanza, Herman alikuwa mgombea anayejitegemea, lakini mwana TANU. Kulikuwa na mkutano Dar es Salaam, kasema basi atakayewahi ndio mgombea wa wilaya ya Mbulu. Wakati huo siri ilifichwa kidogo, walimwezesha Chifu Amri kwenda, lakini habari zikavuja kwamba kikao ni kesho. Kesho hiyo kulikuwa na mzee mmoja maarufu wa Mbulu anaitwa Mzee Nadebea, akamwendea mzungu anaitwa John Hunter, akamwambia John Hunter, tafadhali mchukue huyu na ndege aende Dar es Salaam, kuna kikao muhimu. Herman akachukuliwa akapelekwa Dar es Salaam. Kabla Chifu Amri hajafika, Herman tayari ameshawasili, amepelekwa kwa ndege na huyo mzungu kutoka Oldiani. Wakati huo Oldiani ni maeneo ya masetla, na masetla hao wote walikuwa na mheshimu Mzee Nade. Basi Herman akafika, wakamkuta yuko, akakaribishwa, akakalia kiti, chifu akaja. Basi kwa sababu Herman hakuwa mgombea wa TANU, lakini pale amewahi kama mgombea wa kujitegemea, alipatikana pale akawekwa kwenye nafasi hiyo ya wagombea. Siku ya siku ilipojia wakati wa kupiga kura, Herman akashinda pamoja na kampeni nzito nzito ya Makongoro na Mwalimu, akashinda jimbo la Mbulu. Herman aliposhinda jimbo la Mbulu, walipoingia sasa kwenye bunge, kulikuwa na uchaguzi wa naibu spika. Bunge la Tanzania wakati huo na wabunge wachache, nadhani hawazidi 70. Wakamchagua Herman kuwa naibu spika kwa uaminifu wake na uadilifu wake. Herman akaendelea. Mwalimu akamheshimu sana Herman kwa sababu ya uadilifu na uaminifu, na kwa sababu ni chaguo la watu. Mwalimu alikuwa anaheshimu uamuzi wa watu. Basi ikafika wakati wa kuunda Jumuiya ya Afrika ya Mashariki, ndio uaminifu wa Herman ukazidi kupanda. Mwalimu akamchagua Herman kuwa mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika ya Mashariki. Na jumuiya ile ilikuwa na nchi tatu, ilikuwa na Tanzania, Kenya na Uganda. Ilikuwa nafasi, kila nchi ilikuwa na nafasi ya kumchagua mwenyekiti. Herman alikuwa chaguo la Mwalimu kwa maana ya Tanzania. Ilipofika wakati wa uchaguzi sasa kwa nafasi ya Kenya, Mheshimiwa Rais wa Kenya Mzee Jomo Kenyatta akaona kwamba hakuna mtu anayemudu na mwaminifu na mtu anayepokea maelekezo na mtiifu, akaendelea kumchagua Herman, chaguo la Kenya. Kafika nafasi ya Uganda, Uganda nao wakaendelea kumchagua Herman aendelee kuwa mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika ya Mashariki. Hiyo ndio historia ya mtu mzalendo na mwaminifu. Tukirudi kwenye kauli ya Mwalimu wakati huu wa mfumo wa vyama vingi, Mwalimu alisema kiongozi anaweza akatokea chama chochote, lakini kiongozi bora atatoka CCM.
Herman ndio mfano wao. Ubora wa Herman ulitoka kwenye chama cha TANU na uzalendo, na heshima yake haijafutika mpaka leo. Huo ndio historia fupi ya Mheshimiwa Herman Elias Sarwatt.
Asante sana mzee Sara juu ya historia nzuri kabisa hiyo ya Herman Sarwatt, kama ulivyosema, mzalendo mahiri kabisa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jambo jingine ambalo ningependa uwaelezee watazamaji hususani wa kizazi cha leo, unaweza ukamwelezea Herman alikuwa ni mtu wa namna gani kama kiongozi wa chama cha TANU?
Herman alikuwa mfano mzuri sana. Herman aliwapenda watu, aliwaheshimu watu wa rika zote kwa muda wote. Hata leo ukienda kutafuta historia kwa familia yake au kwa familia ya Mbulu, watakwambia yule bwana alikuwa mtu wa aina yake. Kwa hiyo uzalendo na umahiri wa Herman unaonekana kwenye tabia yake. Tabia ya Herman na matendo ya Herman yalifanana. Sio ile lugha wanayosema fuata maneno yangu usifuate matendo yangu. Kwa Herman maneno na matendo yalifanana, ndio maana nchi za Afrika ya Mashariki zikamheshimu na kumwenzi.
Vema sana. Jambo jingine ambalo ningependa uwaeleze kizazi cha leo, nini ilikuwa nafasi ya wilaya ya Mbulu katika mapambano ya Tanzania bara kudai uhuru? Kwa sababu taarifa ambazo napewa, nafasi ya Mbulu katika kukisaidia chama cha TANU na historia ya eneo la Mbulu, ninaambiwa katika historia ni kwamba eneo la Mbulu lilitoa mchango mkubwa sana katika kuiwezesha TANU kukamata madaraka ya Tanganyika, kama ambavyo mkoa wa Tabora ulitoa nafasi hiyo. Nini ambacho unaweza ukasema kwamba ilikuwa ni nguvu ya Mbulu katika vuguvugu la kuwezesha chama cha TANU kukamata madaraka?
Katika mkoa mzima wa Arusha, TANU ilianzia wilaya ya Babati ya sasa, maeneo yanayoitwa Dareda. Walikuwa wanauza kadi ya TANU kwa uwazi. Maeneo ya Arusha na Moshi walikuwa wanauza kwa siri siri. Ofisi ya kwanza ya TANU ilijengwa Bashnet, na katibu wa kwanza wa tawi la TANU Bashnet katika mkoa mzima ilikuwa Bashnet, na katibu wa kwanza alikuwa anaitwa Semvua Mfungi, ndio katibu wa kwanza wa TANU, na ndio maeneo ambayo TANU ilikuwa inafanya kazi yake kwa uwazi. Kwa hiyo Wairaqw walikuwa mstari wa mbele kupambana na mkoloni kupitia TANU bila kificho. Msimamo huo umedumu mpaka leo.
Kwa hiyo Wairaki wa Mbulu walikuwa ni wazi wazi wako upande wa TANU, hawakumwogopa mkoloni wala chochote.
Walikuwa wazi wazi, hawakufanya kazi hiyo kwa siri, walifanya kwa wazi, hawakumwogopa mkoloni. Kwa hiyo walikuwa wamejizatiti kudai uhuru na walielewa maana ya uhuru kabla.
Vema kabisa. Labda tuende kwenye jambo jingine ambalo inaweza ikawa ni sababu ya Wairaki kuunga mkono chama cha TANU. Kwa historia inaonyesha kwamba eneo hili kulikuwa na masetla wengi sana wa kizungu ambao walikuwa wamekamata ardhi. Je, Wairaki hawa kukosa ardhi waliona kama vile TANU ndio sauti yao ya kuwakomboa kurudishiwa ardhi yao?
Kwa kweli maeneo haya kuna mashamba makubwa ya wazungu na asilimia kubwa ya watu walikuwa wanafanyizwa kazi kama manamba, kuanzia Oldeani, Gaja Magara, Kiru, Singu na Dareda. Wairaqw waliona uchungu, ndio maana waliweka nguvu ya kujitahidi kuwaondoa hawa. Sasa maeneo mengine makubwa tu wanamiliki wananchi. Kwa mfano maeneo ya Magugu watu wamechukua mashamba yale makubwa, maeneo ya Dareda pia. Kwa hiyo kwa ujumla Wairaqw walikuwa kinyume kabisa na mkoloni, ndio maana hawakujificha.
Baba wa Taifa alikuwa ni mwanasiasa mahiri na kiongozi mahiri. Ninyi watu wa Mbulu huku mlimpokeaje na kipi ambacho Kilikuwa kinawashawishi na kumwona baba wa taifa kuwa ni kiongozi safi kabisa na kiongozi ambaye anastahili kuiongoza Tanganyika huru?
Watu walifuata maneno ya Mwalimu kwa sababu alikuwa anauchukia ukoloni kwa uwazi, na wakaona nafuu waungane naye kwa maana mwelekeo wake ulikuwa mzuri. Waile wakatokea kumpenda Mwalimu kutokana na tabia hiyo ya kumchukia mkoloni.
Tunapoelekea mwishoni mwa ngwe ya kwanza ya kipindi hiki, nataka sasa utoe usia kwa wajukuu wako, kwa vijana wa leo, kwa kizazi cha leo. Nini wanapaswa kufanya kwa ajili ya uzalendo wa taifa letu?
Kwa kweli uaminifu kwa sasa imekuwa bidhaa adimu sana. Inatakiwa vijana wetu wawaige viongozi wao kuanzia kwa Mwalimu mpaka kwa Sarwatt. Wawe waaminifu na wazalendo, na uzalendo wao uonekane waziwazi bila kificho, ili waweze kuwa watu wazuri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nchi yetu kwa sasa ni nchi ya amani kuliko maeneo mengine. Ili amani hii iendelee kudumu, lazima tuwe na watu wazalendo waaminifu kwa tabia na kwa maneno yao. Hivyo vijana wawe waaminifu.
Asante sana Mzee Sara. Mtazamaji wa TBC1, tunakwenda break ambapo utapata maelezo mafupi sana juu ya historia ya Mbulu na mchango wa Mbulu katika kupigania uhuru wa Tanzania bara, na katika nguo ya pili utamsikia mzee huyu akiongelea juu ya mchango wa chama cha ushirika ambacho kilikuwa Mbulu katika kuelekea uhuru, lakini pia kwa namna gani ambavyo vyama vya ushirika viliweza kufanya kazi nzuri sana ya kuboresha maisha ya wananchi na kupiga vita umaskini. Chama cha TANU kimeingia katika historia kubwa sana katika bara la Afrika, ikiwa ni moja ya vyama vya kisiasa vikubwa kabisa na ambavyo vilikuwa vimewekewa misingi imara ya kiuongozi, lakini pia kuweza kupata wafuasi. Chama cha TANU kinaingia katika rekodi ya vyama vikubwa katika bara la Afrika na baadaye CCM kwa kulinganishwa na vyama kama vya ukombozi wa Afrika Kusini kwa maana ya ANC na chama cha ukombozi cha nchi ya Algeria. Sifa kubwa sana ya chama cha TANU ilikuwa ni uongozi ambao ulizingatia maslahi ya watu, lakini uongozi ambao ulijikita katika kuwatumikia watu na sio viongozi kutumia mamlaka yao kuweza kujinufaisha wao pamoja na familia zao. TANU iliongozwa na ahadi tisa za mwanatanu. Ahadi ya kwanza ilisema binadamu wote ni ndugu zangu na Afrika ni moja. Ahadi ya pili inasema nitatumikia nchi yangu na watu wake wote. Ahadi namba tatu, nitajitolea nafsi yangu kuondoa umaskini, ujinga, magonjwa na dhuluma. Ahadi namba 4, rushwa ni adui wa haki, sitapokea wala kutoa rushwa. Ahadi namba 5, cheo ni dhamana, sitakitumia cheo changu wala cha mtu mwingine kwa faida yangu. Ahadi namba 6, nitajielimisha kwa kadri ya uwezo wangu na kutumia elimu yangu kwa faida ya wote. Ahadi namba 7, nitashirikiana na wenzangu wote kujenga nchi yetu. Ahadi namba 8, nitasema kweli daima, fitina kwangu mwiko. Ahadi namba 9, nitakuwa mwanachama mwaminifu wa TANU na raia mwema wa Tanzania na Afrika. Herman Sarwatt, mzalendo mahiri kabisa kutoka Mbulu, licha ya kuamini katika ahadi tisa za mwanatanu, lakini katika kuona kwamba anaweka jina lake kama mgombea anayejitegemea akipingana na mgombea wa chama chake cha TANU Chifu Amri Dodo, alisimama katika ahadi mbili. Ahadi ya kwanza ambayo alisimama nayo ni ahadi namba 8 ambayo inasema nitasema kweli daima, fitina kwangu mwiko. Herman Sarwatt kwa kujua kwamba alikuwa ni mkweli, alikuwa tayari kukipinga chama chake pale alipoona kimekosea na akasimama kwenye ukweli, na ndio maana ahadi namba 8 ya mwanatano inasema nitasema kweli daima, fitina kwangu ni mwiko. Hapa Watanzania na hususan wazalendo wa nchi hii kuna jambo kubwa sana la kujifunza. Kama mahala ulipo kuna haja ya kusimama katika ukweli, Simama katika ukweli, kwa sababu ukweli humweka mtu huru. Lakini Herman Sarawat alisimama tena katika ahadi namba 9 inayosema kwamba nitakuwa mwanachama mwaminifu wa TANU na raia mwema wa Tanzania na Afrika. Maana yake ni kwamba kwa kuiamini TANU aliweza kuiambia ukweli na akaweza kupingana na mgombea wake na akashinda. Hii ni historia kubwa sana, na ndio maana katika kipindi hiki cha leo tumeona kwamba kizazi cha leo kina haja ya kumjua huyu mwanatano mahiri kabisa, mwanatano ambaye ameweka historia ambayo haitafutika ya kuwa mkweli daima na kupingana na fitina, ahadi muhimu kabisa katika chama cha TANU na katika Chama cha Mapinduzi. Karibu tena mtazamaji wa TBC1 katika ngo ya pili ya kipindi cha Tanzania Mpya, kipindi ambacho kimerekodiwa Babati, makao makuu ya mkoa wa Manyara. Kama ambavyo umeweza kufuatilia kipindi hiki, mkoa wa Manyara na hususan wilaya ya Mbulu, kipindi hicho ikukusanya wilaya za leo za Karatu, wilaya ya Babati pamoja na wilaya ya Hanang. Hizi wilaya zote nne ndizo ambazo zilikuwa zinatengeneza wilaya ya Mbulu. Ilikuwa na mchango mkubwa sana katika mapambano ya uhuru wa Tanganyika kuelekea uhuru tarehe 9 mwaka 1961. Katika ingo ya pili tunataka tuangalie hapa katika wilaya ya Mbulu ya zamani, chama cha ushirika kilichokuwepo kilitoa mchango mkubwa sana, kwanza katika kuboresha hali ya maisha ya wananchi wenye kipato cha chini, lakini pili katika kuunga mkono chama cha TANU. Mzalendo Michael Sara, nataka sasa tuzungumzie sekta ya ushirika. Nini ambacho nakifahamu kuhusu sekta ya ushirika kabla ya uhuru na baada ya uhuru? Nini ilikuwa mchango wake katika kupigania maslahi ya wakulima wadogo wadogo, lakini pili, namna sekta ya ushirika ilivyoshirikiana na chama cha TANU kuleta uhuru wa Tanzania bara?
Wakati huo wa miaka ya 60 tulikuwa na chama cha ushirika kimoja kinaitwa Irogobawe. Irogobawe iliundwa na vyama vidogo society 4 ambayo ni North Iraq, Central Iraq, South Iraq na Gorowa Cooperative Society, makao makuu yakiwa Mbulu. Chama hicho cha Irogobawe kilijihusisha na manunuzi ya mazao ya wakulima na kiliundwa kwa sababu ya ukandamizaji uliokuwa unafanywa na Wahindi. Wakaamua kuunganisha nguvu zao na kuunda chama cha Irogobawe. Baada ya Irogobawe kuundwa, Irogobawe walifanya kazi kwa uaminifu. Walifanya kazi hiyo wakanunua shamba la mzungu kwa shilingi 5,000, ekari 353 iliyoko maeneo ya Karatu. Shamba hilo la Irogobawe lilinunuliwa na wajumbe bila kufuata utaratibu wa ushirika. Kwa kawaida ushirika, kazi inayofanyika kama kuna kununua kitu, lazima utaratibu huo ufuate utaratibu wa ukomo wa madeni. Wajumbe walihamasika wakasahau habari ya ukomo wa madeni, na kwa sababu walikuwa na fedha wakanunua shamba hilo. Baadaye wakati wa ukaguzi ikagundulika kwamba wamenunua shamba bila kupitia utaratibu wa ushirika. Mrajis akawafukuza, akafukuza hiyo bodi ambayo ilikuwa chini ya wenyekiti wa Malkiori Marki na makamu mwenyekiti kiwa Simon Kamara. Bodi hiyo ilipovunjwa, chama ikakabidhiwa kwa afisa kilimo wa wilaya ya Mbulu. Baada ya hapo ikapatikana bodi mpya, na baada ya kupatikana bodi hiyo mpya wakaamua kujiunga, kuunganisha Irogobawe na vyama vilivyoko Arusha, yaani Meru, Arusha na Muhindi mmoja anaitwa Shah. Kwa ujumla waliitwa, jina lao lilikuwa linajulikana kwa jina la Makusha. Walipoamua kujiunga, Shah akauza hisa zake, ikabakia Meru na Arusha na Irogobawe. Wakabadili jina, ikazaliwa Arku. Kwa hiyo Arku Ilichukua mamlaka ya mkoa mzima, tukawa na chama imara iliyonunua mazao ya wakulima wa mkoa mzima wa Arusha na ikajiimarisha. Makao makuu ya awali yalikuwa Usa River, baadaye wakajenga jengo la gorofa, magorofa nadhani 4 katika mji wa Arusha, katikati ya mji. Wakaendesha utaratibu huo, ARCU ikawa na heshima kubwa sana. ARCU ni chama kikuu cha ushirika kilichofanikiwa kuwasomesha hata watoto wa maskini na kuwatibu wanachama wao wakiwa wanaumwa. Kwa hiyo ilipata heshima kubwa sana kwa mkoa wa Arusha.
Asante sana. Kwa namna unavyofahamu, nadhani nini ilichangia vyama hivi vya ushirika miaka hiyo kuweza kustawi na kufanikiwa kiasi hicho?
Wanachama walikuwa waaminifu, walikuwa wanachangia mazao yao hapo na kuyaweka kwenye gala, na kwa sababu ushirika ulikuwa na uaminifu wa hali ya juu, kama nilivyoeleza kwamba watu waaminifu katika nchi hii walikuwa kupitia ushirika, posta na kanisa. Kwa hiyo ushirika ulikuwa ni aina ya dhehebu aminifu, na maadui wao walikuwa ni walanguzi. Ushirika uliyumba pale mwaka wa 76 ulipovunjwa na mali kusambaratika na wana ushirika walibaki hewani. Mwaka wa 84 Mwalimu akasema kama kuna kosa tulilofanya la kuvuruga ushirika, sasa tunarudisha ushirika. Na wakati ushirika ulipokuwa umevunjwa, kazi ya ushirika ilifanywa na National Milling. National Milling watumishi walipatikana kutoka serikalini. Hakukuwa na uaminifu kama ule wa ushirika. Walifanya kazi kiserikali kwa utaratibu wa serikali. Serikali inaishi kwa kitu inaitwa OC. Mkono huu unapata pesa, huu unamaliza pesa. Kwa ushirika, mkono huu unapokea pesa, huu unaleta faida. Kwa hiyo National Milling ilitaka kupeleka nchi kwenye hasara. Ndipo Mwalimu akaona kwamba kuna umuhimu wa kurudisha sasa vyama vya ushirika. Vyama vya ushirika vimerudi, tunashukuru, vinaanza kufanya kazi katika misingi ambayo ni ya wasiwasi. Sasa tunamshukuru sana Mheshimiwa hayati Dr. John Pombe Magufuli kwa kuimarisha ushirika na kuweka tume ya ushirika. Tunaamini kwa utaratibu tutakwenda vizuri. Na sasa kwa serikali hii ya awamu ya sita, juzi tulimsikiliza Rais mpendwa wetu Mama Samia Suluhu Hassan alisema mambo ya ushirika yako kwenye kapu la waziri mkuu, na waziri mkuu wetu anajitahidi sana kuimarisha ushirika. Sasa wito wangu na ombi langu kwa serikali ni kwamba kweli utaratibu huu wa kuimarisha ushirika uendelezwe vizuri sana, na utaratibu wa kuweka mazao ghalani kwa kuimarisha mfumo wa stakabadhi ghalani. Serikali iweke mkazo kwa mazao yale yanayostahili kwenye mfumo huo na hata yale yasiyostahili. Leo mahindi yatakuwa na bei na Wakenya wameruhusiwa kununua. Wakenya wanafuatia mpaka kwenye mashamba ya wakulima. Ombi langu ni kwamba watu wanapotoka nje kuja kununua mazao wayanunue kwenye vyama vya msingi ili tuimarishe ushirika badala ya kwenda kwa mtu mmoja mmoja. Hilo ni ombi langu. Saa hizi kuna mazao kama vile vitunguu vinalimwa hapa katika wilaya zetu za Manyara na Arusha. Vitunguu hivyo vinaenda Kenya. Vikienda Kenya wanaweka lebo za kwamba ni vitunguu vya Kenya.
Kumbe kwao hawana vitunguu, wananunua mangola. Wanunue vitu hivyo, vitunguu hivyo kupitia vyama vya msingi ili tuimarishe ushirika. Tukiamua kuimba wimbo wa ushirika wote, viongozi na wanachama wa ushirika, tutafika mahali panapopasa. Vinginevyo ushirika utaendelea kukwama. Kwa hiyo ombi langu kubwa kwa serikali ni kwamba ikibidi, maana tuna hawa viongozi wa siasa, tunaomba na wao wapewe semina ya kuimarisha ushirika, maana hatuendi pamoja. Wao hao wanasiasa wanawaunga mkono maeneo mengine hawa wanunuzi binafsi, ambao wanunuzi hawa ni maadui kwa vyama vya ushirika. Sasa ombi ni kwamba ili kujenga ushirika imara kwa nchi yetu, tunatakiwa viongozi na wanaushirika waimbe wimbo mmoja. Tunamshukuru sana Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kuweka utaratibu wa ushirika kuwa wazi, na tunamshukuru sana waziri wetu mkuu kwa jinsi anavyohangaika na ushirika. Kwa kweli tumeona juhudi yake na moyo wake. Tunaomba moyo huo usizimike, uendelee hivyo hivyo kuimarisha ushirika.
Mtazamaji wa TBC1, tunakwenda mapumziko kidogo, ambapo kipindi kinahamia katika jiji la Tanga, jiji ambalo kwa hakika kwa maana ya mkoa wa Tanga pia ulikuwa na nafasi kubwa sana katika harakati za Tanganyika kupata uhuru, na pale tuweza kupata taarifa za mwanamapinduzi mwingine na shujaa wa uhuru wa Tanganyika, Shehe Abdalla Sembe. Tanzania bara ambayo hapo nyuma ikijulikana kama Tanganyika ilipata uhuru mapema sana katika maeneo ya Afrika Mashariki pamoja na Kati kwa mwaka 1961 tarehe 9 Disemba. Kuna sababu nyingi ambazo Tanganyika iliweza kupata uhuru mapema kuliko Kenya, Uganda, Zambia au Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, zamani ikijulikana kama Kongo. Moja ya sababu kubwa kabisa ambazo zilifanya Tanganyika kupata uhuru mapema ilikuwa ni kwa chama cha TANU kuweza kuwaunganisha Watanzania kwa kutumia lugha ya Kiswahili, tofauti na nchi nyingine ambazo ilibidi kutumia lugha za wakoloni ili kuwasiliana na wananchi wa nchi zile, na kila kiongozi wa chama ambacho kilipigania uhuru ilibidi anapokwenda katika maeneo mbalimbali ya nchi husika ilibidi apate mkalimani wa lugha ya wenyeji wa eneo lile. Lakini chama cha TANU chini ya uongozi wa mwenyekiti wake Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliweza kutembea majimbo mbalimbali ya Tanganyika akitumia lugha ya Kiswahili ambayo ilikuwa ni lugha unganishi kwa Watanganyika wote wa kipindi hicho. Kipindi cha leo kinamwongelea shujaa wa TANU muhimu kabisa Herman Sarwatt, ambaye alikuwa ni mbunge wa kwanza katika bunge la Tanganyika huru, ambaye alikuwa ni mbunge wa kujitegemea, mbunge ambaye hakupendekezwa na chama. Licha ya kuwa mwanachama wa TANU, lakini aliweza kushindana na mgombea wa TANU katika jimbo la Mbulu, Chief Dodo. Na sababu kubwa ya Herman Sarwatt kumpinga Chief Dodo ni kwa sababu Chief Dodo alikuwa akiegemea upande wa ukoloni. Kwa muda huu kipindi kimehamia katika jiji la Tanga, kama ambavyo unaweza ukaona nyuma ni moja kati ya minara bora kabisa katika jiji la Tanga, na tunakwenda kumwangalia shujaa mwingine ambaye anafanana kwa karibu sana na Herman Sarwatt wa Mbulu. Huyu si mwingine bali ni Shehe Abdalla Sembe. Shehe Abdalla Sembe katika miaka ya 50 yeye alikuwa ni mwenyekiti wa TANU katika jimbo la Tanga. Kipindi hicho Tanganyika ikiwa takribani na majimbo yasiyozidi 6 au 7. Shehe Abdalla Sembe alikuwa ni mwenyekiti wa TANU katika jimbo la Tanga. Na ikumbukwe katika majimbo muhimu sana kwa chama cha TANU kuweza kuiongoza Tanganyika Kuelekea katika uhuru ilikuwa ni pamoja na jimbo la Tanga. Hii ni kwa sababu jimbo la Tanga kulikuwa na uchumi mkubwa sana wa mashamba ya walowezi na wakoloni ya katani. Kwa maana hiyo, Watanganyika wengi sana kutoka mikoa mbalimbali wakijulikana kama manamba waliweza kuletwa katika mkoa wa Tanga kwa ajili ya kufanya kazi katika mashamba ya mkonge. Mazingira ya kazi yalikuwa magumu sana, mshahara ulikuwa ni duni sana. Kwa maana hiyo, hawa walikuwa wanahitaji utetezi, na chama cha TANU kilipoweza kuanzisha tawi hapa chini ya Abdalla Sembe kiliweza kupata wanachama kwa urahisi sana kutoka katika miongoni mwa manamba na vibarua ambao walikuwa wakifanya kazi katika mashamba ya mkonge. Lakini pia Tanga kwa sababu ilikuwa na viwanda vinavyohusishwa na zao la mkonge, vile vile kulikuwa na tabaka la wafanyakazi. Hawa wafanyakazi mazingira yao ya kazi yalikuwa ni magumu sana. Kwa hiyo waliposikia kuna chama cha TANU ambacho kinatetea haki zao na kinataka Tanganyika iwe huru, ambapo Watanganyika wangeweza kumiliki njia kuu za kiuchumi, moja kwa moja walikikumbatia chama cha TANU na kukiunga mkono. Lakini TANU isingefanikiwa kuwekeza nguvu katika mkoa wa Tanga bila ya uongozi wa Abdalla Sembe. Sheikh Abdalla Sembe licha kuwa ni mwenyekiti wa chama cha TANU katika jimbo la Tanga, lakini anajulikana pia kama shujaa wa azimio la kura tatu, uamuzi ambao ulitolewa katika mkoa wa Tabora mwaka 1958. Wakati Tanganyika ikijitayarisha kupata uhuru wake, ilikuwa ni lazima papatikane baraza la kutunga sheria. Baraza hili ambalo lingeweza kujengwa na Watanganyika pamoja na watu wote ambao wako Tanganyika, kwa maana kipindi kile kulikuwa na wazungu pamoja na Wahindi, ndilo ambalo lingeweza kutunga katiba ya Tanganyika huru. Kwa hiyo mwaka 1958 serikali ya kikoloni ikatengeneza hila baada ya kuona chama cha TANU kina nguvu sana na kinaweza kuipeleka Tanganyika kwenye uhuru. Kikaja na takwa la kuhakikisha kwamba vyama vyote ambavyo vitashiriki katika uchaguzi wa 1958 kwa ajili ya kupata baraza la kutunga sheria ni lazima viwe na wagombea watatu kwa kila jimbo. Mgombea mmoja Mwafrika, mgombea mmoja mzungu, mgombea mmoja Mhindi. Wakoloni walisema inahitajika kila chama kwenye kila jimbo kiwe na wagombea watatu kwa sababu Tanganyika sio Waafrika peke yake. Kulikuwa na Wahindi na kulikuwa na wazungu. Lakini kiuhakika ilikuwa ni hila kwa sababu wazungu walikuwa ni wachache na Wahindi walikuwa ni wachache. Kwa hiyo maelekezo yalipotolewa kwenye chama cha TANU, viongozi wengi wa TANU walisema kwamba hatuwezi kushiriki kwenye uchaguzi kwa sababu hatuna wanachama ambao ni Wahindi, hatuna wanachama ambao ni wazungu. Lakini kumbuka, huu ulikuwa ni mtego wa serikali ya kikoloni kuona kwamba chama cha TANU kigomee uchaguzi halafu wapitishe chama ambacho wanakitaka na wakakabidhi uhuru wa Tanganyika, na baada ya hapo Tanganyika ikipata uhuru kwenye chama ambacho si cha wananchi, na viongozi wa TANU wangeweza kufungwa gerezani na serikali kandamizi. Mwenyekiti wa chama cha TANU Mwalimu Nyerere, kwa uwerevu wake, busara zake na maono yake, akaagiza baraza la chama cha TANU ambalo leo tunaweza tukasema kama vile halmashauri kuu ya chama cha TANU. Kwa hiyo akaagiza baraza la chama cha TANU liende katika mkoa wa Tabora kwa ajili ya kikao kuamua, je, TANU inashiriki uchaguzi wa kura tatu au haishiriki. Katika kikao kile kilikuwa ni kigumu sana kwa sababu wajumbe wengi wa baraza walisema TANU isusie, kwa sababu TANU isingeweza kupata Wahindi na wazungu wa kuweka kwenye majimbo ili iweze kupata kura. Kwa hiyo akasema dawa iliyopo ni kwamba TANU isusie uchaguzi. Mwalimu kwa kweli alikuwa ni mwenyekiti na alijua ni mtego wa wakoloni. Aliamua kuachia wenyekiti kwa sababu alitaka chama cha TANU kishiriki, lakini akaona akizungumza akiwa mwenyekiti itakuwa kama vile amewaburuza wajumbe. Kwa hiyo akajiuzuru wenyekiti kwa muda, akaenda kwenye viti vya wajumbe ili aweze kujenga hoja kuwashawishi wajumbe kwamba chama cha TANU kishiriki kwenye uchaguzi ule. Na moja kati ya watu ambao waliungana na Mwalimu ni Shehe Abdalla Sembe ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa chama cha TANU katika jimbo la Tanga. Nini ambacho kilifanyika katika kikao kile? Kwanza, kikao kilikuwa kigumu sana kwa sababu ilibidi kifanyike kwa siku tano. Siku ya kwanza wajumbe hawakukubaliana, siku ya pili hawakukubaliana. Kwa hiyo kikao kilianza tarehe 21 mpaka 26 Januari mwaka 1958. Na tarehe 26 ndio mwafaka kupatikana kwamba chama cha TANU kishiriki, lakini kifanye kazi ya ziada kuwatafuta wazungu na Wahindi ambao wangekiunga mkono. Na katika uchaguzi ule Shehe Abdalla Sembe pamoja na wengine walifanya kazi kubwa sana ya kuwashawishi wenzao na kumuunga mkono Mwalimu kuona kwamba chama cha TANU kinashiriki kwenye uchaguzi ule. Na kwa bahati nzuri, baada ya kuwa chama cha TANU kimekubali kushiriki, bado mkoloni tena aliweka masharti magumu sana ya wapiga kura ambao watashiriki kwenye uchaguzi.
Aliweka masharti matatu ambayo ni magumu sana. Fikiria mwaka 1958 serikali ya kikoloni ilisema anayestahili kupiga kura, mpiga kura wa 1958 alipaswa awe na kipato cha pauni 400 za Kiingereza kwa mwaka ule, kwa mwaka. Yaani kipato chake kisipungue pauni 400 kwa mwaka. Mswahili gani ambaye angeweza kupata pauni 400 kwa mwaka kwa kipindi kile? Lakini sharti la pili ni lazima awe na elimu ambayo inaishia darasa la 10. Kwa kipindi kile cha ukoloni na kipindi cha sasa hivi, darasa la 10 la mkoloni unaweza ukasema ni form 6 ya sasa hivi. Lakini akaweka sharti la tatu, ni lazima awe ameajiriwa na akiwa na kazi yenye mshahara. Unaweza ukaona ni kwa namna gani ambavyo mkoloni alikuwa ameweka hila kubwa sana. Lakini kwa bahati njema kabisa chama cha TANU kilishiriki, na kwa hakika uchaguzi ule chama cha TANU kilishinda, na Mwalimu Nyerere akaweza kuchaguliwa kuwa waziri kiongozi wakati Tanganyika inaelekea katika uhuru Disemba 9, 1961. Nachotaka kuambia mtazamaji wa Tanzania Mpya, TANU pamoja na Tanganyika ina mashujaa wengi ambao tunapaswa kuwakumbuka kwa mchango wao mkubwa sana ambao uliwezesha Tanganyika au Tanzania bara ya sasa kupata uhuru bila ya kumwaga damu. Ikumbukwe nchi ya Kenya ilibidi ipigane katika vita vya Mau Mau. Ikumbukwe kuna nchi nyingi tu za kusini mwa Afrika ilibidi zimwage damu ili ziweze kupata uhuru. Lakini Tanganyika au Tanzania bara ya leo ilipata uhuru kwa sababu ya uongozi bora kabisa na maono kwanza ya chama cha TANU, lakini pili chini ya uongozi wa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kipindi cha leo kinamwongelea shujaa Herman Sarawat aliyekuwa mbunge wa Mbulu ambaye aliweza kupingana chama cha TANU kwa kutetea haki na ukweli kwamba Chief Dodo asingestahili kuwa mwakilishi wa TANU kwa sababu alikandamiza TANU. Lakini kwa kuwa kipindi kimefika Tanga, basi tumeweza kupatia historia nyingine ya mwanatano mwingine shujaa Abdalla Sembe, Sheikh Abdalla Sembe ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa chama cha TANU kwa jimbo la Tanga. Mtazamaji wa kipindi cha Tanzania Mpya, tunapoelekea ukingoni mwa kipindi hiki, tunakwenda ngwe ya mwisho sasa, ambapo baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere anaelezea ni kwa namna gani ambavyo unyonge wa Mwafrika ndio uliosababisha Mwafrika mwenyewe pamoja na bara la Afrika kunyonywa na kudhalilishwa kwa karne kadhaa.
Azimio la Arusha, nadhani sentensi yake ya maana kupita zote ni ile inayosema tumeonewa kiasi cha kutosha, tumenyonywa kiasi cha kutosha, tumepuuzwa kiasi cha kutosha, na ni unyonge wetu ndio uliofanya tukaonewa, tukanyonywa, tukapuuzwa. Sasa ni lazima tufanye mapinduzi, mapinduzi ya kuondoa unyonge wetu ili tusionewe tena, tusinyonywe tena na tusipuuzwe tena. Hayo ndiyo maneno makubwa zaidi, ndiyo kauli kubwa zaidi kupita maneno yoyote, kupita kauli yoyote inayotamkwa katika Azimio la Arusha. Unyonge wa Mwafrika. Ukitazama mataifa ya dunia yalivyo hivi sasa, mataifa kwa maana ya neno la Kiingereza races, sio nations. Hakuna taifa lililoonewa Lililonyonywa, lililopuuzwa na kuendelea kupuuzwa mpaka sasa kama taifa la Waafrika. Na kisa ni unyonge. Wengi wenu hapa ni walimu, sina haja kujiingiza tena katika historia ya unyonge wetu na nini, si hapana maana mnajua. Lakini unyonge wetu ni jambo la kweli. Na hakuna usawa duniani kama kuna unyonge. Na Waafrika hatuwezi tukasafiri pamoja na wenzetu katika safari ya historia ya binadamu ikiwa sisi tutabaki wanyonge. Sisi tutakokotwa tu, na sio kukokotwa tu, tutakuwa hatari, tutakuwa pingamizi la maendeleo ya binadamu wengine ikiwa sisi tutaendelea katika hali yetu ya unyonge. Na unyonge wetu ni wa aina mbili, wananchi. Unyonge wa kwanza ni unyonge ulio mkubwa zaidi, ni unyonge wa moyo, unyonge wa roho. Huu ni wetu, huu haukuwa wa babu zetu. Babu zetu hawakuwa nao unyonge huo, wala hawakuwa na sababu ya kuwa nao unyonge wa roho, hawakuwa nao. Huu ni unyonge wetu sisi vizazi vilivyokuja baada ya kukabiliana na mataifa mengine na kuona jinsi yalivyotutangulia. Babu zetu wakajitahidi wakashindwa. Vizazi vilivyofuata vikapata maradhi ya unyonge, unyonge mbaya sana wa roho, wa moyo. Hata juzi juzi hapa tulipoanza kufanya jitihada tutokane na kilema kimoja cha ukoloni, kutawaliwa, wengi wengi wetu waliolifikiria jambo lenyewe.
Mtazamaji wa TBC1, tunafika tamati ya kipindi cha Tanzania Mpya ambacho kimerekodiwa kutoka Babati, ambapo tumeweza kuangalia historia ya siasa katika eneo la Mbulu, ambapo palikuwepo mzalendo na mwanasiasa mahiri sana Herman Sarawati ambaye alisimamia kikamilifu ahadi 9 za Mwanatano. Lakini vivyo tumeweza kusikia kutoka kwa mzalendo Michael Sara akielezea juu ya namna gani ambavyo sekta ya ushirika katika mkoa huu wa Manyara iliweza kuchangia katika kuinua maisha na kipato cha wakulima wa kawaida, lakini vile vile kupigania maslahi ya wakulima hao, na kwa hakika ameweza kutoa rai kwa serikali ya awamu ya sita kwamba isiuache ushirika, na pia amemshukuru sana Simba wa ushirika Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kwa kuubeba ushirika na kuupigania ushirika. Mtangazaji wako Lugenzi Kabale kwa sasa anasema bye bye.